Wewe bwana diwani, mbona walisha watu matango pori bwana? Hawa wanawafundisha ikiwa wewe mwenyewe ni taabani kiasi hicho. Hawa wanaokutegemea unawalisha nini?
Mimi niseme hivi, aminini na kwambieni nyinyi ambaye mnatufuatilia, Wahabi huyu hatopata mahala pa kutokea, bali mtakachokiona kwake atakuja na atasema Kiarabu sio kizuri.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusiana na kuhusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah Jalla wa Ala. Ayuha nasu ibadallah, tulikuwa na silsila ya rudud dhidi ya Sheikh Yusuf Diwani, Allah muongoze na tuongoze sisi, kuanzia Ijumaa ya kwanza tukaja iliyopita, na leo inshallah tunakamilisha silsila katika khutab, na baada ya hapo biidhnillah tutaingia katika mihadhara kila Alhamis na Ijumaa ila yasha Allahu Taala, mpaka atakapohakikisha kwamba watu wamelielewa jambo hili kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo limekaa wazi. Na tukiyasema haya ya kumradi huyu Sheikh Yusuf Diwani na mfano wake, si kwamba tunachuki naye binafsi au kuna maslahi fulani ambayo ametunyima yeye kwa tuamua kumsema, la, tunafanya haya dinan kwa ajili ya kuihami dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ibaki ikiwa safi kama alivyoifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukiona rududi kama hizi unakasirika, watu wakisema wewe umia kwenye nafsi yako, ujue una maradhi wewe na wala dini yako huipendi. Na tushai kuyasema katika khutba za mwanzo kwa kuzungumzia msingi wa ilmu. Sheikh Yusuf Diwani, Allah muongoze na waongoze wote wenye itikadi chafu kama yake. Yeye akija kunijibu anakuja na mikwara mingi sana, kuja na matusi, sijui takupuliza wewe, wewe jiwahabi, sijui nini, anatumia lugha kali,
Huku nitakupuliza kweli kweli. Hey, tena huku usijae kabisa, nitakupuliza mpaka watu watakuona mweupe kabisa kama karatasi ya kuandikia kombe.
utafikiri ni tembo anayezungumza anataka kuja kunisagasaga. Lakini wallahi akianza kutoa hujja ni sisimizi, yani mikwara yake kama tembo, lakini hoja zake za sisimizi, hana hoja hata moja. Na mtayaona haya katika mazungumzo biidhnillah. Azungumza kwa ukali na lugha kali, lakini pia atukana, atoa matusi na kejeli na kutuzungumza kwa ubaya. Lakini mimi namwambia maneno ya mwenye hikma mmoja anaitwa Zuhair ibn Abi Sulma, katika muallaka yake Ana maneno ya mfano wa watu kama hawa. Sisi hatuna haja ya kumtukana kwa sababu tunazungumza maneno haya dinan. Bwana yule ana mashairi mengi ya hikam. Katika maneno aliyosema anasema, wa inna safaha shaykhi la hilma ba'dahu, hakika upumbavu wa mtu mzima hakuna busara baada yake. Yani mtu akishakuwa mzee, mtu mzima, ukaona bado ana mambo ya kitoto, atukana, hana maneno ya busara, huyo usimtarajie kwamba atakuwa na hikma baada ya miaka mitatu minne, huyo habari yake imekwisha. Wa innal fata ba'da as-safahati yahlamu, lakini kijana mdogo baada ya upumbavu aliopitia huenda akaja kupata busara. Pengine watu akamwambia bana unafanya si sawa, kwa sababu bado ni kijana, anaweza akabadilika kawa na busara. Lakini mtu mzima akishakuwa hana busara, matusi tu, ujue kwamba kabir alaihi arbaa, kama anavyosema yeye bwana Yusufu Diwani, mpigie takbira 4 kwamba huyo habari yake imekwisha. Sasa yule bwana anakuja na matusi. Katika maneno anazungumza kututuhumu sisi, anasema huyu kijana wa mapicha picha, kwamba watu wenyewe wanatumiana uzinifu, kwamba tutatumiana sisi uzinifu,
Orojisti huyu katika ardhi ya Pongwe, katika genge la mapicha picha, genge la kihuni ambao wameanza kutoleana siri ya kuzini wake za watu hawa.
lakini anasahau ya kwake mabato yake aliyokuwa nayo. Ana video moja alikuwa akihojiana na mwanamke, wamekaa hapa, anaelezea mambo ya kafara, kwamba kuna kafara zinazofaa wala zimdhuru mtu. Mwanamke kakaa baina yake yeye na Yusufu Diwani, sehemu baina ya goti lake na goti lake huwezi kupitisha hata kidole. Afu amuhoji wacheka kama mtu yuko na mke wake chumbani. Sasa nani atumie uzinifu kati ya sisi na yeye? Lakini kwa sababu ya kutaka kuwazuga watu na kutaka watu wasielewe hoja tunazozitoa, anatumia lugha kama hizo. Amuogope Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake. Tunachomshauri Sheikh Yusuf Diwani, kwa nasaha zangu mimi, akasome dini ya Uislamu upya, akasome Qur'ani kwanza, ajifunze vizuri, kwa sababu Qur'ani ndio msingi mkuu wa dini yetu ya Uislamu. Wewe usipojua kuisoma Qur'ani matini yake, vipi utajiingiza kwenye mijadala kama hii na kuwatukana watu ambao wamesimama sawa sawa na madhubuti katika jambo la ilmu? Yawezekana vipi? Tukitaja sisi tutataja makosa yake anayokosea, na inshallah kila nitakapokuwa na karina anza na makosa yake kwanza, pamoja na kwamba mara hii amekuja na viroja vingine mpaka kwenye lugha, sababu nilikuwa nampatiza kwenye Qur'ani tu, lakini pia lugha akosea. Miongoni mwa makosa yake tuliyataja katika hutuba zilizopita, katika wa inni la adhunnuhu kadhiban, yeye anasema wa inni la adhunnuhu kadhiban,
Wa inni la adhunnuhu kadhiban, wa inni la adhunnuhu kadhiban, wa inni la adhunnuhu kadhiban.
kisha asema wasudda an sabili
Wasudda an sabili, wasudda an sabili, wasudda an sabili.
badala wasudda anis sabil. Kadhalika ma alimtu lakum min ilahi ghairi
Ma alimtu lakum min ilahi ghairi, ma alimtu lakum min ilahi ghairi.
badala min ilahin ghairi. Faruddu aydihim
Faruddu aydihim fi afwahihim, faruddu aydihim fi afwahihim.
badala faraddu aydiyahum. Kwanza Kiarabu hicho hakipo, alafu Qur'ani haijaja hivyo. Kisha akasema fakadhaba wa'asa
Fakadhaba wa'asa, fakadhaba wa'asa.
badala fakadhaba wa'asa. Kwa hiyo inatakiwa yakosoe kwanza makosa hayo. Kisha rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in
Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada.
badala a'ta kulla shay'in, akakosoe makosa hayo. Nitasema kwa nini nimerudia makosa haya kuyataja leo. Kisha asema rabbukum wa rabbu abaikumul ula.
Surati Shu'ara akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, rabbukum wa rabbu abaikumul ula.
Sasa wa rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Kisha anakosa jipya ambayo nilisahau kulitaja siku ile katika suratu Naziat, sura ambayo wanaisoma mpaka watoto wadogo kwetu sisi, pia akosea. Anasema idhnada rabbuhu badala idhnadahu rabbuhu. Aliposema hal ataka hadithu Musa, asema idhnada rabbuhu.
Ikiwa bado Allah subhanahu wa ta'ala anasema idhnada rabbuhu, idhnada rabbuhu, pindi ambapo Nabii Musa alayhi salatu wasalam,
Badala idhnadahu rabbuhu. Kwanza sijui hicho Kiarabu chenyewe hakijui, asema idhnada rabbuhu, basi afadhali ungesema idhnada rabbahu, yasema idhnada rabbuhu. Na hapo angalia, si kwenye msahafu pale atazama, si kaandika andika makosa, hilo ni kosa. Kadhalika katika makosa aliyokosea sema inna Allaha as-sami'u al-alim, inna Allaha as-sami'u al-alim.
Inna Allaha samiu al-alim, inna Allaha samiu al-alim. Neno hili as-samiu wa
Sasa ni inna Allaha sami'un alim. Sasa nimesema haya kwa sababu gani? Yeye alipokuja akajibabatua hapa, kama anavyosema akajipopotoa kwamba hata hao maimamu wa Makka wakosea, akina Sudesi na Shuraim. Akamweka Shuraim huyo huyo, lakini akasema wa kwanza Sudesi, wa pili Shuraim. Inaonekana hata Sudesi hamjui.
aya. Wakati huo huo Sudais pamoja na Shuraim, Saudi Shuraim naye amekosea katika suratu Al-Baqara.
Akaleta Shuraim anasoma qul huwa Allahu ahad Allahu samad alladhi lam yalid wa lam yulad, badala ya kusema lam yalid wa lam yulad. Sema unaona kosa la kwanza hilo.
قل هو الله أحد الله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Mimi binafsi nimejifunza kitu hapa ya kwamba mwanadamu yoyote lazima sabqul lisani kwake itokee. Kuteleza kwa ulimi au kukosea ni kitu kipo, wala sio maajabu, wala sio kwamba ndio mtu hajui, si kweli. Tumemwona hapa Sudais ambaye ni imamu wa Maka akiwa anasalisha tena pale pale katika haram Makka, lakini amesoma Suratul Ikhlas, sura ambayo wengi tunaijua kwamba ni vigumu sana kwa mtu kukosea, lakini amekosea.
Kukosea.
Akasema qul huwallahu ahad Allahu samad alladhi lam yalid wa lam yulad.
Yulad.
Ameweka neno alladhi.
Alladhi.
Alladhi ukilitazama ndani ya Qur'ani neno hili halipo, lakini kaweka neno alladhi lam yalid wa lam yulad.
Walam yulad.
Hivi kwa akili ndogo ambayo alikuwa nayo Wahabi huyu, anaweza kusema Sudaisi hajui Qur'an?
Atasema hajui.
Atasema kwa sababu ya akili ndogo alikuwa nayo.
Hajui. Akili ndogo.
Haya ni makosa ya kawaida kabisa.
Kawaida.
Sehemu ya pili asema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilalamin, badala ya hudan lilmuttaqin. Asema sasa hizi ni sabqul lisani, kwa hiyo kukosea mtu ni mambo ya kawaida haya.
Aya, wakati huo huo Sudais pamoja na Shuraim, Saudi Shuraim naye amekosea katika suratu Al-Baqara. Sikiliza haya maneno, twende.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للعالمين.
Naye anasema alif lam mim, Shuraim huyo, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lil alamin. Naona mambo haya, anasema hudan lil alamin, wakati hapa itakiwa aseme hudan lil muttaqin.
Lil alamin. Muttaqin.
Huyu naye hajui Qur'an.
Kwa mujibu wa Wahabi huyu hajui.
Mtihani mkubwa. Kwa hiyo sisi tunasema makosa ya namna hiyo, hizi ni sabqul lisani, ni ulimi unateleza. Sasa uteleze mara 7, mara 10, mara 30, hiyo ndiyo inayoitwa sabqul lisani katika hali za namna hiyo.
Sabtul lisani.
Sasa mtu anakuja kuleta tafsiri zake za hovyo hovyo, eti huyu hajui Qur'an, eti kwa kigezo hicho, na lengo la msingi ni kutaka kukimbia nini? Nondo ambazo atazokuja kupigwa hapa. Na sisi yani hakuna mtu ambaye unaweza kumtoa katika lengo hilo mzee.
Katika lengo.
Sisi nondo ziko pale pale mpaka kitaeleweka.
Lengo hatutoki. Katika lengo hatutoki mzee.
Hatutoki sisi. Sasa haya mambo ni mambo ya kitoto, lakini kadhalika ni mambo ya kishamba. Yaani huu unaonekana ni ushamba ambao alikuwa nao huyu kijana wa Kiwahabi.
Lakini sababu mimi mshamba, mimi nayemkosoa kosoa kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo akina Shuraim pia wakosea. Sasa huyu bwana anataka kufananisha, wenyewe wanasema unataka kufananisha kinyesi cha ngamia na ngamia mwenyewe. Hivi kweli wewe bwana Diwani unajifananisha na Shuraim?
Kwanza Shuraimu alikuwa anaswalisha akasahau, na alichokisoma lau kama ingekuwa sio Qur'ani amepatia. Alladhi lam yalid wa lam yulad ni Kiarabu, lakini kakosea, sababu hatumtetei kwamba ni Qur'ani, tunasema hapo amesahau Shuraim. Kadhalika aliposema hudan lil alamin, kimaana yaingia lau kama ingekuwa si Qur'ani. Lakini yeye bwana huyu kwanza, bwana Diwani anakuwa anatazama anachokisoma, alafu anakosea, halafu anabadilisha maana, yani yale analeta hayana maana yoyote kwenye Kiarabu. Kwa hiyo usijifananishe na Shuraim hata kidogo, usijifananishe, makosa yako yakosoe. Mimi namshauri aende akasome Qur'an. Wapo kina Sheikh Kaporo wana marakiz za tahfidh. Mimi najua hawa ukisimamia kina Sheikh Mujahid kwa Dar es Salaam, kina Sheikh Riyadhi, kina Sheikh Dr. Imam, hawezi kwenda kusoma kwao. Basi kasoma kwa kina Sheikh Kaporo, wanajua Qur'ani vizuri kabisa kwa tajwid, wakakufundisha Qur'ani. Makosa kama haya wewe Sheikh dai ni aibu kwako wewe, wala usijiteteti. Hata Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim alikuwa fasaha zaidi kuliko Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alikuwa akiboronga mara nyingine kwenye Kiarabu chake. Sasa tutasema Ibn Qayyim ana elimu kuliko Ibn Taymiyyah? Acha uongo bwana Diwani, nenda kasome Qur'ani. Kadhalika katika makosa yake ya kusoma Kiarabu, kwa sababu hawa jamaa ukiwapopotoa kwenye maneno kama anavyosema kupopotoa, wanashika adabu. Na sisi tunataka tumtie adabu, tumuoneshe kwamba wewe unayopambania haya huna ilmu, kasome kwanza. Asema alikuwa anataja kisa cha Suleimani kwenda kuomba mvua na watu wake. Asema kharaja Sulaimanu alayhi salatu wassalam yastasqa, asema faraa namlatan,
Sikiliza hadithi hii ambayo ameeleza ndugu yetu hapa. Anasema kharaja Sulaimanu alayhi salatu wassalam yastasqa, alitoka Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kwenda kuomba mvua.
Alayhi salatu wassalam.
Faraa namlatan, faraa namlatan.
badala faraa namlatan asema faraa namlatan, hiyo la kwanza. Kadhalika akataja katika maneno alikuwa akiyataja akasema al-Imam Ibn Abd al-Barri,
Mathalan, ukimsoma Ibnu Abdil Barri al-Imamu al-Qurtubi katika kitabu chake At-Tamhid, lakini kadhalika hata ukisoma katika tafsiri yake al-Imamu al-Qurtubi,
Naam.
yani hapa namkusudia al-Imam al-Qurtubi. Imam Ibn Abd al-Barri ni mwingine na al-Imam al-Qurtubi ni mwingine. Yani hajui hata anachokizungumza. Unajua nikiwa namsikiza yule bwana anacheka sana. Hajui vitabu vya Ahlus-Sunna wala hajui wanachuoni wa Ahlus-Sunna. Na hili ndio tatizo la watu wa sampuli ile. Anasema al-Imam Ibn Abd al-Barri katika kitabu chake At-Tamhidi, yani hapa namkusudia al-Imam al-Qurtubi. Wewe bwana Yusuf Diwani unayatoa wapi mambo haya? Imam Ibn Abd al-Barri ni mwingine na al-Imam al-Qurtubi ni mwingine. Na Imam al-Qurtubi hana kitabu kinachoitwa Tamhidi. Tamhidi ni ya Ibn Abd al-Barri, alafu anaanza kunukuu maneno. Kwa hiyo soma vitabu vya Ahlus-Sunna. Kosa lingine anasema wala nadfa'u ma wasafa bihi nafsuhu.
wala nadfa'u ma wasafa bihi nafsu, wala nadfa'u ma wasafa bihi nafsu, wala hatukanushi chochote katika yale ambayo alojisifia yeye mwenyewe.
Ili sasa ndio sabqul lisani. Hapa nampa udhuru aliposema wala nadfa'u ma wasafa bihi nafsuhu badala ya nafsahu. Hii sasa ndio inaitwa sabqul lisani. Hakukusudia hilo, mimi najua kwamba ajua hapa, lakini hakukusudia. Kisha akasema li'annahu daf'u lilquran, li'annahu daf'u lilquran.
Li'annahu daf'u lilqur'ani, li'annahu daf'u lilqur'ani.
Sasa li'annahu daf'u lilquran, kuna tanwini hapo kwenye aini. Kisha sema falamma thabata badala falamma thabata.
Falamma thabata, falamma thabata, ilipothibitika annahu laysa bijismin,
Asema falamma thabata, anasoma cha ovyo ovyo tu. Na yeye anajigadi kule kwenye audio ya mwisho aliyotoa jana usiku, asema huyu akija atakuja kusema hajui Kiarabu, hajui Qur'ani, ndio maneno atakuja kuyasema.
bali mtakachokiona kwake atakuja na atasema Kiarabu sio kizuri.
Kweli hujui Kiarabu wala hujui Qur'ani, inatakiwa ukajifunze Qur'ani ukajifunze Kiarabu. Kwa hiyo hufai kuwa dai. Wewe ndio maana nikwambia juzi kwamba hufai kuwa hata mwalimu wa mtoto wako. Acha mbali madrasa ya watoto wengi, kwa sababu utawaharibu watoto. Na kama hujui Qur'ani utajuaje kusoma Kiarabu? Kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waju, vipi kitanyooka kivuli hali ya kuwa mti umepinda? Wewe Qur'ani hujui, utajuaje misingi ya ilmu? Kwa hiyo inabidi akajifunze Qur'ani. Sasa Bwana Yusuf Diwani yeye alipokuja akaja na maneno Kisha katika makosa yangu anadai kwamba mimi nimekosea, sema hata yeye ni sabqul lisani, akanipa eti udhuru. Niliposema kullu mu'attilin mushabbih, kullu mu'attilin mushabbih, yeye akasema unaona hakuna Kiarabu cha sampuli, na yeye kakosea hapa.
Kuna klipu yake hii hapa, hebu sikilizeni haya maneno.
كل معطل مشبه، كل معطل مشبه، كل معطل مشبه،
Umesikia? Hapa alikuwa anamzungumza Sheikh ambaye bila shaka ni Sheikh Muhammad Ayub au Muhammad Mzee. Kisha alikasema ya kwamba kullu mu'attilin mushabbihi. Kiarabu gani cha namna hiyo? Kwa sisi ambao tunaofahamu hatumwiti hajui, bali tunamwita kateleza au kakosea. Hakuna Kiarabu cha hivyo. Kullu mu'attilin mushabbihi. Kiarabu gani cha namna hiyo? Lakini kullu mu'attilin mushabbihun ndivyo ilikuwa inatakiwa kilugha isemwe hivyo. Si kakosea mwenyewe hapa, kateleza. Sasa ndio tumwambie hajui. Kwa kuwa sisi ni waungwana na tunajua tukio la kuteleza au kukosea ni la mwanadamu yoyote.
Naelewa huyo ndio bwana Diwani anataka kunilazimishia kosa, wakati ya kuwa mimi nimesimama pale kullu mu'attilin mushabbih,
كل معطل مشبه، كل معطل مشبه، كل معطل مشبه.
nikasema kwa sukuni ya ha, yeye akanilazimisha nikosee pale, lakini akajifanya ananipa udhuru kwamba haya ndio sabqul lisani, mimi pale sijakosea. Sikatai kwamba nateleza mara nyingine, lakini pale mimi sijakosea, wanisingizia bwana Yusuf Diwani. Kadhalika katika maneno yake aliyasema bwana Diwani, amekuja anamjibia bwana mmoja anaitwa Muhammad Mzee Ayubu, yule ambaye tulimuita Ayubu Kibwengo kwa sababu ya vile alivyojiita yeye. Alisema bwana Jamada, umeingia kwenye msitu wa vibwengo. Ama bwana hawa, ama mashekhe wa kisufi hawa, wakianza mjadala na Ahlus-Sunna anakutisha sana. Yaani nguvu yake kama nguvu ile ya Pepsi unapoifungua ile povu linavyotoka, lakini hamna watu watupu kama wao. Sasa yule bwana alipokuwa anakuja anasema Jamada, umeingia msitu wa vibwengo, sasa nitakutafuna tafuna, lakini akajitafuna yeye mwenyewe. Sasa yule bwana naye amtetea yeye kwamba mimi nilikuwa ninapohojiana naye sinirudi nikahojiana naye nikajibu maswali yake. Mimi nataka nimwambie kwamba yule habari yake ishakwisha na maswali yake tushafunga faili lake, hatuyajibu kwa sababu maswali yake ni ya kike. Nimwambia hivyo kwamba maswali yake ni ya kike. Kwa nini? Kwa sababu Imamu Darimi rahimahullah ta'ala, nikataja kauli wadaa almuaridu, na akadai yule almarisi mpinzani, anna Allah la yanzilu binafsihi, kwamba Allah hateremki yeye mwenyewe, wa inma yanzilu amruhu wa rahmatuhu, hakika kinachoteremka ni amri yake na rehema zake. Wa hadha aidan min hujaji an-nisa wasibyan wa laysa lahu bayan. Nikamwambia kwamba hizi ni hoja za kike. Sasa wao walipokuja wakasema hata maneno Imam Darimi hayaelewi. Hapa Imam Darimi anakusudia eti anajibabadua yule bwana Diwani. Imam Darimi anakusudia kwamba hoja za kike na maana nyepesi unaweza ukajibu, kama ni hoja za kesi ndio nyepesi ujibu. Kwa Imam Darimi anakusudia hivi. Imam Darimi anakusudia kwamba watu wenye itikadi kama hii ya kwamba Allah hateremki, Allah hayuko juu, hoja zao ni za kike. Nikamtajia na Imam kauli ya Imam Malik. Sasa msikilize katika maneno ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Akasema niliposema kwamba alistiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun, kwamba hii riwaya nilete sanadi yake sahihi, nimemsingizia Imam Malik.
Unaona haya maneno, ndio maana nakwambieni huyu ni muongo, kasuku huyu, kwa sababu haya maneno aliyosema kwamba ni maneno ya Imam Malik, alistiwa'u ma'lumu wal kaifu majhulu, uongo.
Kasuku.
Imam Malik hana maneno ya namna hiyo. Hayo ni maneno ya wahuni wa Kiwahabi ndio wanamnasibishia Imam Maliki maneno haya. Na lau kama atakuja porojisti huyu akasema maneno haya ni ya Imam Maliki, alete sanadi iliyokuwa sahihi inayokwenda mpaka kwa Imam Maliki katika maneno haya.
Sahihi riwaya iliyokuja ikiwa sahihi, akaanza kuitaja,
Sikiliza maneno ya Imam Maliki ambayo yenye sanadi inayokwenda mpaka kwa Imam Maliki radhiyallahu anhu. Tunasema ya aina moja sababu kuna njia nne hapa. Jambo la kwanza katika njia ya Jaafar ibn Abdullah ambaye yeye ni tilmidhu Malikin, tilmidhu Maliki kwa maana ni mwanafunzi wa al-Imamu Maliki. Anasema an Jaafar ibn Abdullah qal,
akasema an Jaafar ibn Abdullah, kutoka kwa Jaafar ibn Abdullah qala kunna inda Malik, asema tulikuwa kwa Imamu Malik, fajaahu rajulun faqala, Akamjia mtu mmoja Imam Malik akasema, ya Aba Abdillah, ewe Abu Abdillah, Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi. Kaifa stawa, namna gani yuko juu ya arshi Allah? Asema fama wajada Malikun min shay'in ma wajada min mas'alatihi, yeye akasema hajawahi kupata Imamu Malik uzito wa kile alichokipata zaidi ya kile ambacho bila shaka aliulizwa na yule bwana.
Ni vipi yupo hivyo? Fama wajada Malikum min shay'in ma wajada min mas'alatihi, hajawahi kupata Imam Maliki uzito wa kile ambacho alichokipata zaidi ya kile ambacho bila shaka alichoulizwa na huyu bwana.
Sasa hajai kukasirika Imamu Malik. Kwa tafsiri sasa, hajai kukasirika Imam Malik kama alivyokasirika katika masala swali la yule jamaa katika masala hayo. Ala kulli hal, tujalie kwamba na tafsiri yake amepatia. Kisha asema fanadhara ila al-ard, akatazama katika ardhi, wajaala yankutu fi yadihi, yeye akasema na akawa anasugua kijiti katika mkono wake.
Fanadhara ila al-ardi, Imam Maliki akawa anatazama ardhini, waja'ala yankutu fi yadihi hatta ala ar-rahdha, akawa hatta alahu ar-rahdha, akawa Imam Maliki anasugua sugua mikono yake, kijiti katika mkono wake, mpaka jasho likamtoka Imam Maliki.
Uongo, sio tafsiri ya kweli hiyo. Eti akawa anasugua katika mikono yake kwa kijiti, sawa sawa ni akawa anachora chora chini kwa kijiti. Ukitaka kuyajua hayo, rejea katika hadithi aliyokuwa Mtume sallam alipokuwa akisema yankutu fil ardh, anachora chora katika ardhi, kwamba kitendo hiki Imam Nawawi anasema kitendo hiki ni cha mtu ambaye anachora chora chini hali ya kuwa na humum, mtu ana mawazo na stress zimemshika, pengine ana fimbo yake anachora chora chini, anawaza masaili mbalimbali. Ndio aliyomkuta Imam Malik rahimahullah ta'ala, sio akawa anasugua kwa kijiji chake. Kisha akasema hatta alahu, akasema arrahdau, yeye akasema arrahda katika makosa yake bwana diwani ya kusoma, akasema arrahda.
Hatta ala ar-rahdha, hatta ala ar-rahdha,
Sasa ni arruhadau, sio arrahdau, kwa sababu hawa hawasomagi vitabu vya Ahlus-Sunna, wakija wakadandia hizi mada hizi wanaumbuka kama hivi. Kisha akasema katika maneno aliyosema, thumma rafa ra'sahu wa rama al-audata, kisha akanyanyua kichwa chake na akaitupa fimbo.
sahu warama al-audata. Kisha al-Imamu Imam Maliki akanyanyua kichwa chake na akatupa kile kijiti.
Hivi al-auda ni fimbo? Sasa warama al-uda, sio warama al-audata. Bwana diwani, wewe unafeli wapi? Alafu ukija waja kutugombesha si Ahlus-Sunna, wana elimu hawa, hawana ufahamu. Kumbe wewe ndio usiyekuwa na elimu wala huna ufahamu. Kisha akasema hivi, waqala, na akasema Imam Malik, al-kaifu minhu ghairu ma'qulin. Kaifia, yeye akatafsiri hivi, kaifa, yani namna ya Allah alivyo juu ya arshi kwake yeye haipo.
Imam Maliki anasema al-kaifu minhu ghairu ma'qulin wal istiwa'u minhu ghairu majhulin. Maana yake kaif, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kaifa, kwa maana hana kaif. Wal istiwa'u minhu ghairu majhulin, lakini istiwa'i kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala si kitu kisichojulikana. Istiwa'i ya Allah inajulikana, lakini kaifu ya Allah haipo. Lakini kaifu ya Allah haipo. Ndipo anasema al-Imamu Maliki, kaifu ya Allah haipo. Haya ndio maneno anasema al-Imamu Maliki.
Eti ghairu ma'qul maana yake ni haipo. Sisi tumwambia kaifia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ghairu ma'qulin, haijulikani. Na mimi nilipokuwa nikimjibu juzi nikimwambia kuhusu nilivyomwambia nani, kulipomwambia Muhammad Mzee, nilikuwa nikikusudia riwaya kwa maana. Wanawazuoni wa hadithi huwa wanapokea mara nyingine riwaya kwa maana, na hiyo imekuja katika masaili ya dini kwa mara nyingi. Maana yake hapa alkaifu minhu ghairu ma'qulin ay majhulun, alkaifu majhulun ndio maana yake. Kwa hiyo mimi nilieleza kwa maana, kwa sababu nilikuwa nikimuelezea hujja nilizomtajia Ayub. Sasa akaja sema tuletee riwaya sahihi katika hili. Na mimi nilipokea kwa maana. Maana ya maneno haya alkaifu minhu ghairu ma'qulin, maana yake alkaifu majhulun walistiwa'u minhu ghairu majhulin. Akatafsiri sawa hapo, akasema na istiwa kwake yeye si kitu ambacho hakijulikani, ndiyo ni kweli. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kaifu, lakini aijua yeye peke yake. Sifa hii aijua yeye, sisi hatujui. Kwa hiyo bwana huyu akaja anazungumza maneno kama haya.
Kisha aliyoyataja huyu bwana Diwani akasema wa adhunnuka sahiba bid'a, na nakudhania wewe ni mtu wa bid'a, wa amara bihi fa ukhrija.
Tena akasema wa adhunnuka sahiba bid'a, na kudhania wewe ni mtu wa bid'a. Wa amara bihi fa ukhrija, akatoa amri yule mtu afanye aondoshwe pale mahala.
Sasa umira bihi fa ukhrija ala kulli hal. Kisha akasema wa hadha al-atharu, na hii athar akhrajahu Abu Naim, ameipokea Abu Naim,
Wa hadha al-atharu akhrajahu Abu Naim fil Hilya, akhrajahu Abu Naim fil Hilya. Athari hii ameitoa Abu Naimi katika Hilya juzuu ya 6 ukurasa namba 326.
sio Abu Naim bwana Diwani, Abu Nuaim fil Hilya. Huyu anaitwa Abu Nuaim, sio Abu Naim. Lakini kwa sababu wewe umezoea kusoma vitabu vya kina Fakhruddin Razi hivi vya kushinda hata kuwajua watunzi wa vitabu. Kisha akasema walalakai, walalakai,
Walalakai katika Sharhi Sunna juzuu ya 3 ukurasa wa 497.
badala allalakai, wallalakai, sio lalakai, asema walalakai. Na Imamu Lalakai fi sharhi sunna. Sasa ni Imamu Lalakai. Wasabun,
Wasabun, na ameitoa riwaya hii Sabun.
sasa ni wasabuni kwa nisba ile, ni nisba ile, sio wasabun. Ala kulli hali ana mazonge mengi huyu bwana. Sasa hii ya kwanza tushamjibu aliponiambia kwamba mimi nilete riwaya iliyo sahihi kuhusu al-istiwa'u ma'lumun wal kayf majhul. Naam, mimi nileta kwa maana. Maana yake al-kayfu minhu ghairu ma'qulin wal istiwa'u minhu ghairu majhulin. Ndio maana yake hiyo hiyo tuliyozungumza bwana Diwani. Kwa hiyo usichanganyikiwe katika hilo. Kisha bwana Yusufu Diwani katika maneno aliyoyasema akaja kwa Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala, asema nitakupopotoa kuhusu Imamu Tabari yale tuliyosema maneno yake Imamu Tabari, asema wa inni la adhunnu Musa kadhiban fima yaqulu wa yad'i min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina. Akasema unaona ufahamu kwamba akataja, nataja kwa ujumla, siwezi kusoma maneno yake kwa sababu khutba isiye karefuka sana. Anadai kwamba mimi sijui irabu. Akasema hapa pana anajua kitu kweli huyu, kwa mimi sijui irabu. Kisha akaja akaleta irabu za mchongo katika fima yaqulu wa yad'i.
Sasa tunaona hapa huyu kama huyu ni kidogo katika ana matatizo ya ufahamu.
Kasuku.
Kaanza na fi harfu jar, alafu kuna ma almausul, alafu mbele yaqul ni fi'lu mudari', sawa. Alafu kuna wau harfu al-atfi, na atfi maana yake ni nini? Tufidu al-ishtirak ma qablahu wa ma ba'dahu fi nisbati hukmi ilayhima. Maana yake unapoizungumzia atfi, maana yake inafidisha neno la kwanza na neno linalokuja baada yake katika kunasibiana katika hukumu baina yao. Ndivyo jinsi ambavyo inavyokuwa.
Akasema fima yaqulu, adai kwamba min anna lahu fi samai rabban, ndo maqulul qaul. Je, yad'i iko wapi sasa? Anadai nini?
Sikiza akili ndogo. Unaposema maqulul qaul, na kile ambacho kinachodaiwa ni nini? Kinachodaiwa ni nini? Mbona huendi hapo? Lugha gani hii unayoleta wewe? Kweli unajua lugha wewe kwa staili? Maqulul qawli ni nini? Lakini na madai ni nini? Wama yadai, anachodai ni nini?
Atakuwazuga wale wasikilizaji. Sasa mimi nataka nikwambieni, tunamuomba Yusufu Diwani arudi apopotoe tena hapa min anna lahu fi samai rabban, ile irabu yake ni nini? Sio maqulul qaul fi mahali nasb. Yeye aliporuka akaruka fima yaqulu wa yad'i, akaishia hapo hapo. Ile sehemu ya ambayo ina mzozo min anna lahu fi samai rabba hakuigusa, akaacha hivyo hivyo akatafsiri tu. Sasa mimi nidhani labda atakuwa na akili timamu kama anavyodai kwamba mimi nitakuwa na akili timamu. Nidhani na yeye atakuwa na akili timamu, atakuja kupopotoa kwa min anna lahu fi samai rabba, atie irabu, akaikimbia. Alafu akadai kwamba mimi sijui Kiarabu wala sijui irabu, ni mtupu. Sasa mtupu ni nani sasa? Mbona wewe wakimbia hoja? Rudi hapo ukapopotoe min anna lahu fi samai rabba, irabu yake ni ipi? Alafu yale maneno yameanza, Imam Tabari anasema wa inni la adhunnu Musa kadhiban, na mimi namdhania huyo Musa ni muongo. Fi madha? Fima yaqulu wa yad'i, katika yale anayosema na kuyadai.
Ni yapi anayosema na kuyadai? Imam At-Tabari hakuishia hapo, akasema min anna lahu fi samai rabba, madai yake Musa anavodai kwamba eti huko juu huko ana Mola arsalahu ilaina, aliyemtuma kwetu. Sasa alivyokuwa mjanja mjanja na mtoto wa mjini kama wanavyojiita wenyewe, yule kijana wake yule anasema sisi watoto wa mjini tumekulia hapa hapa mjini, eti anasema kwamba min anna lahu fi samai rabba. Angesema min anna li, min anna li, ingekuwa kweli hapo Musa amemwambia, lakini anasema min anna lahu, wala hakuna alaka yoyote ya kusema hivyo. Arsalahu ilaina.
Sasa alaka ya hayo maneno na tunachozungumza ni nini?
Ni nini?
Iko wapi? Hii inaonyesha kabisa kaisha potea na hajui anacha kusema, anatokaje? Hajui kabisa. Hebu sikiliza maneno. Fima yaqulu, katika mambo ambayo anayo yasema.
Nasema
Huyu ni nani? Firauni huyu. Wayadai, na anayo yadai. Nani anadai?
Firauni.
Firauni. Anadai ni min anna lahu, ya kwamba anaye huyo Musa. Min anna lahu, sio min anna li. Unaelewa vizuri?
Naam.
Haya ni maneno ya Firauni, anamsemea nani?
Musa.
Anasema min anna lahu, sio min anna li. Ingekuwa amesema min anna li, ingekuwa kweli Musa kasema maneno hayo, na Firauni angekuwa anakoti maneno yaliyosemwa na nani? Lakini amesema min anna lahu, maana yake Firauni anamsemea Nabii Musa alayhi salatu wasalam.
Na Musa.
Wewe bwana diwani, mbona walishatu matango pori bwana? Hao wanawafundisha ikiwa wewe mwenyewe ni taabani kiasi hicho, hao wanaokutegemea unawalisha nini? Qur'ani hujui, Kiarabu hujui, muradi wa maneno hujui, alafu tuhumu sisi Ahlus-Sunna kwamba sisi hatujui chochote. Sasa huyu bwana huyu ameruka patupu. Nataka niwaambie kama kuna mtu amemwagiza kwamba aje atutopotoe sisi Ahlus-Sunna, wallahi amekalia kuti bovu, kuti ambalo lishakauka, ataanguka muda wote, kwa sababu na diwani hana chochote akijuacho. Katika maneno yasema kwamba mimi namtuhumu Fakhruddin Razi kwamba namkataa na wakataa wanachuoni wa Ahlus-Sunna kina Fakhruddin Razi. Hebu msikilizeni Fakhruddin Razi ni nani? Huyu Fakhruddin Razi ana tafsiri yake katika maneno aliyosema juzi, kitabu maneno ya Ibn Khuzaima akielezea hukumu ya mtu kama diwani kwamba inatakiwa akatwe kishingo yake, alafu wa ulqiya fi masbalatin, na atupwe katika madampo huko, lialla yataadha birihihi ahlul qibla, ili wasije wakaudhika kwa sababu ya harufu yake mbaya, huyu mzoga huyu, Waislamu wa ahlu dhimma na makafiri ambao wameingia mikataba na Waislamu. Sasa Imam Fakhruddin Razi asemaje kuhusu Ibn Khuzaima? Fakhruddin amefariki mwaka 600 na Ibn Khuzaima amefariki mwaka 300 na. Sasa anasemaje Fakhruddin kuhusu Ibn Khuzaima? Anasema hivi katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri aya laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, akasema wa'lam anna Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima, nafahamu kwamba huyu Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima awrada istidlal ashabina bihadhihi al-aya fi al-kitab alladhi sammahu bit-tauhid, ameleta istidlal ya jamaa zetu, yani katika madhehebu ya Shafi'ia, kwa hii aya katika kitabu chake alichokiita at-tauhid, wa huwa fi al-haqiqati kitabu shirki, na hicho kitabu kwa hakika yake hasa ni kitabu cha ushirikina. Anamtuhumu nani? Fakhruddin Razi anamtukana nani? Ibn Khuzaima, kwamba kitabu chake at-tauhid ni cha kishirikina, wa utirida alaiha, na amepingwa kwa hilo alilolitafsiri katika tafsiri zake hizo, kwamba aya hilo tafsiri si sawa, amepingwa na kina Ashaira hawa wenye akili kama za Yusuf Diwani. Wa ana adhkuru hasila kalamihi ba'da hadfi at-tatwilat, na mimi ninataja kwa ufupi maneno yake baada ya kuondosha tatwilat, yani kurefusha refusha, si nikarefusha sana, li'annahu kana rajulan muttariba al-kalam, kwa sababu yeye alikuwa Ibn Khuzaima ni mtu ambaye anajigonga gonga kwenye maneno, ni mtu ambaye alikuwa akijigonga gonga katika maneno. Qalil alfahmi, mwenye ufahamu mdogo, naqis alaqli, mwenye upungufu wa akili. Huyu ndo Fakhruddin Razi anamtukana nani? Ibn Khuzaima. Huyu Ibn Khuzaima Mashafiia wanamuita Imamu al-Aimma. Al-Imamu Mluzani rahimahullahu ta'ala, yeye katika maneno yake anasema Al-Imamu Ibn Khuzaima a'lamu minni bil hadith, Imam Ibn Khuzaima Ni mjuzi zaidi kuliko mimi katika hadithi. Alafu aja Fakhruddin Razi huyu katika Ashaira huyu asema kwamba kana naqis al-aql, alikuwa ni mpungufu wa akili. Sasa tumchukue Imam Ibn Khuzaima au tumchukue Fakhruddin Razi? Sasa ndio maana nampopotoa huyo Fakhruddin Razi, hilo kuti bovu lilitegemea. Kwa hiyo mkimsikia Ibn Diwani anatukana tukana Ahlus-Sunna, msije mkadhani ameanza yeye. Wa kwanza wake shekhe wake mkuu ni Fakhruddin Razi, na amewatukana sana Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Aqulu ma tasma'una billahi.